Asante sana meza za nyumbani kwa kujibu kwa gisi nilibaita juu ya kuongea juu ya Kwetu Bubembe Festival ya Gospel. Ni tamasha yenye tuko tunaandaa juu ya kupromouvoir kwetu kwanza Bubembe na juu ya kupromouvoir aussi matalent ya ba jeune talentueux benye banafanya gospel. Hiyo ni ya kwanza, na juu ya kuwataarifu kwa ajili ya kumpokea mtoto wenu Joshua Promise, mwimbaji wa nyimbo za Injili gospel ambaye atatoka Marekani na kuja hapa jijini Baraka. Nilikuwa na waomba wakaaji wa jiji la Baraka na teritwari ya Fizi kwa ujumla kwa kuonesha upendo wenu kwa kumpokea kijana wenu Joshua Promise kutoka Marekani na kuja kutangaza injili ya Mungu hapa kwetu Baraka. Hiyo ndo nia na madhumuni ya kwanza yenye lituma mimi naitisha mamedia tuongee hili swala ili tulifanye kwa ukubwa. Na kitu yenye mimi naweza sema, unajua Mubembe ni mie, Mubembe ni wewe, Mubembe ni shie wote. Na shie wote ndio tunapashwa tuisapoti hii maidée ya jeunesse, puisque avenir ya kesho ni jeunesse. Na shie ba jeune ndio tunapashwa fanya vitu ya mzuri juu kesho tufanye maendeleo, evolution ya kwetu Bubembe, puisque tuko naangalia fasi nyingine ko bangine baimbaji au bengine ba jeune ya mafasi yengine biko nafanya vitu ya danger, vitu ya bien. Sasa pourquoi na shie Babembe tusikuwe nafanya vitu ya vile kwetu Bubembe? Oh, tuko na mwingine yetu ya bien, tuko na vile yetu ya bien Baraka. Alors tunapaswa kuwa nafanya vitu ya bien aussi na tunasapotiana, hatuna venye tunakosa, hatukosi kitu, hatuna kitu na hatukosi kitu, lakini tunatakiwa tukue tunasapotiana. Tunaona sagisi hii idée yenye tuko tunafanya hii yenye kwa marche juu ya Kwetu Bubembe Festival inapaswa kufungulia wengine. Kuko watu be banazaniaka biko Amerike, biko Australie, biko swate Canada au ma Europe, banazania huku kwetu swate hawezi fika, kuwaza swate vile vya mazamani vya mabulozi vya manini vya mamasasi bila bikoaki tena. Donc Joshua Promise anakuya kuwaonesha kama inawezekana mtoto wa Kibembe kutoka sehemu yoyote ile na kuja kutembea nyumbani. Yeye anakuya kuwakamilisha na kuwaonesha kama inawezekana. Yes, inawezekana. Na inawezekana sisi Wabembe ama kwetu Bubembe kufanya vyovyote vile vyenye vinawezekana kufanyika fasi nyingine, na shie kwetu inawezekana. Hiyo ni kitu ya kwanza yenye tulipenda kwanza tufanye, tupime na tuoneshe watu kama yes, inawezekana. Na kingine, kama gisi nilisema, kutakuwa kule événement, itakuwa ni événement kubwa, itakuwa mustade Maendeleo hapa, itakuwa le 16 juin 2024. Événement nadhani itaanza vers ma 13h, sa watu wanatoka kuma église, tunakutanana directement, événement inaanza, puisque kuko ba invité ni ba mingi, ba presta ni ba mingi, makwaya ziko mingi, baimbaji ni ba mingi. Tutakuwa na mzee Shabani ya Bin mwenye alimbaka Aibu ya Kongo. Nadhani sizani kama huko mtu wa Fizi ama mtu wa Sud Kivu, wa Kivu, wa Est mwenye amjui Shabani ya Bin. Mzee Shabani ya Bin atakuwa pale, kutakuwa mzee Mleke, kutakuwa Frère Abed na bengine ba mingi sana tu watakuwa na makwaya tofauti tofauti ambazo mnazijua, na kutakuwa the comedian wetu wa Kibembe, Jackson wa Kizazi Kipya atakuwa pale juu kufanya mateatre fulani fulani, ma sketch. Donc kutakuwa vitu ya mingi mingi venye vitakuwa pale vya kufurahisha, na pia itakuwa ni ibada ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo nilikuwa naomba ku wakaaji wa jiji la Baraka na kando kando kwa kupokea event kwa ukubwa na kuisapoti pia, maana hakuna mimi bila wewe, hakuna wewe bila mimi, hakuna Joshua bila mimi, hakuna Joshua bila wewe, hakuna mzee Shabani Abine bila wewe, bila mimi. Donc shie wote tunatakiwa tusapotiane ili jambo ikue kwa ukubwa.
Nadhani hiyo ni ya kwanza, na malipo kiingilio itakuwa ni 2000 francs, unauza billet ni 2000 francs unaingia. Kutakuwa place tofauti tofauti, na maana hiyo ni kitu ya kwanza kwanza yenye nilipenda niongelee. Na ya pili nilitaka kukumbusha batu kama tunajua kuko watatoka sehemu mbalimbali, kuko baimbaji be watatoka Bukavu, kwa watatoka Goma, kwa watatoka Uvira, kwa watatoka Mafizi Centre, kwa watatoka Makaboke. Bon, ile yote tunafanya ni madépenses juu ya kukamilisha hii jambo. Sio eti kwamba sisi tunakuwa tuko na pesa mingi, tuko matajiri, lakini inakuwa ni kwa moyo tunakuwa tuko tunajitolea, ni kwa ajili tu ya kutangaza injili ya Mungu, na ndo maana tunaomba sapoti ya watu bote kwa ajili kwanza ya kupromote ile jambo. Tunaona mabango gisi iko huku hivi, kuko makanisa ya mingi iko hapa. Tulikuwa tunaomba kwa makanisa zote zenye ziko hapa na zenye ziko invité, tulikuwa tunaomba vraiment présence yenu na mujiinstruire sana muhii jambo, maana mawazo yetu yenye tuko tunawaza hatuwezi weza chochote bila mikono yenu ama bila mweye kutunga mkono. Na hii prix yenye tulitia hapa, hii entrée yenye tulitia sio aseme ni mu cadre ya biashara manini, hapana. Unajua kwa Mungu gisi unaenda haiko ndo gisi unaweza rudia, na kwa Mungu hawezi enda mikono bure. Hii ni kama vile tu ni sadaka tuseme, au mchango kidogo kwa ajili ya madéplacement ya bale baimbaji be batakuya, bapastere be batakuya pale, bengine be batakuya juu ya kufanya kazi ya Mungu. Ko hiyo inakuwa ni kwa ajili tu ya contribution yako yenye unaweza tia mu sens ya kusapoti hii jambo yenye tuko napenda tufanye. Na tunaomba vraiment sapoti ya kila mtu, tunaomba sapoti ya watu yote vraiment basapoti hii kitu na baichukulie kwa ukubwa, itakuwa ni muhimu sana na ni fierté juu ya kwetu Bubembe na ina contribue aussi juu ya maendeleo ya kwetu. Kwa hiyo ndio tulikuwa tunaomba kila mkono ya kila mtu vraiment batunge mkono na batusaidie na batusapoti, maana bila mweye hatuwezi kuweza chochote. Ko aksanti mwenyeko naongea ni Smalto Mzee Babazi ya ndo venye nilikuwa napenda niwaambie leo kuhusikana na nani na Ubembe Swahili Festival, nani kwetu Bubembe Festival ya Gospel. Na programme kutakuwa accueil ya ba invité betu be batatoka sehemu mbalimbali kuingia mu ville ya Baraka. Ba invité betu bataingia le 15, bataingia le 15 ndio bataingia hapa kumakano rapide, itakuwa vers ma mchana vers ma 12 heures. Tulikuwa tunaomba population ya Baraka yote kwa mapokezi makubwa kwa ajili ya kuonesha upendo kwa batoto yenu be batakuya juu ya kutangaza injili ya Mungu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba manifestation ya batoto yote ya Baraka na kando kando kwa mapokezi mazuri na makubwa kwa ajili ya kuonesha upendo kwa batoto yenu wenye batakia kutangaza injili ya Mungu. Mabillets zishakuwa disponible partout kwa makanisa zote zenye ziko invité hapa. Ukiangalia liste ya makanisa fasi yote kwenye kuko hii makanisa yetu billets zishakuwa déjà disponible. Unaweza fika unaona wahusika, billets déjà ziko disponible, ama unaweza muona kijana Juma J Juma Masuku kwa ajili ya kupata billet yako mapema ili uwai nafasi ambayo itakuwa ni nzuri. Kwa hiyo ndio ingine yenye tulikuwa tunataka tuwajulishe. Nilikuwa naomba kwa serikali yetu ya jiji la Baraka kwa kutuunga mkono kwa hii maévénements tunakuwa tuko tunafanya, kwa sababu kama tunakuwa tuko nafanya hivi ni hatuna kitu, lakini serikali ikituunga mkono ni yote inawezekana, maana hakuna benye tunaweza tukafanya bila serikali kutuunga mkono. Na pia tunaomba sana, tunaomba sana kabisa présence ya ba autorité Ya vile ya Baraka benye tulipatia ma invitation, benye tulialika. Vraiment présence yenu ni ya muhimu sana kwetu, na présence yenu vraiment italeta buzito kwa hivi venye tuko nafanya, na ndo tulikuwa tunawaomba sana na tulikuwa tunabasi sana présence yenu kwa ajili tumsifu Mungu na kumwabudu Mungu si sote kwa pamoja. Wakati tunakuwa tuko naona bazazi yetu ya mungini, bakubwa yetu ya mungini, ni kitu ya mzuri sana na ni kitu yenye itatugusa sana na itatupatia nguvu ya kufanya mambo mengine baadaye. Na jambo lingine tulikuwa tunaomba kwa yeyote ule ambaye anaweza kuwa na moyo wa kupenda kusapoti mwenye iko nje au ndani ya Baraka na nchi ya Kongo, ba diaspora na wengine, mwenye anaweza kuwa na moyo wa kusapoti hili jambo anaweza kutucontacter. Bon, numéro yetu iko hapa kukaliko, iko hapa ama kwa nani? Voilà, numéro yetu iko hapa kukaliko hapa 082 56 75 585, ni plus 243, ni numéro ya Congo. Mwenye anaweza kuwa na besoin ya kutoa mchango yake ama msaada anaweza kutucontacter ku numéro yetu hapa yenye tunakuwa tuko nayo kwa ajili ya kutupatia mkono na kutupatia sapoti.
Mzee Smalto, mzee Babas, tuko na swali kadhaa hapa ambazo tunapenda kukuuliza.
Yeah. Okay.
Swali yangu ya kwanza ni kwamba kwa nini ulichagua kuleta msanii ambaye anaimba kiinjili, nyimbo za injili, na unamleta hapa, unasaulika wa vijana wa hapa wanaimba zingine nyimbo hizi za kawaida kawaida hapa? Kwa nini unatoka kule kunyimbo zile za kawaida unajikita, ndio unajikita huku huku injili?
Za profane.
Ni kwa nini?
No, sikiliza, mimi ni promoter, mimi siko promoter wa bakarateka. Siko promoter wa box, hapana. Mimi niko promoter wa art, sawa, wa sanaa. Sanaa kuko baimbaji. Kuko baimbaji ya miziki ya injili, kuko baimbaji ya miziki ya kidunia profane, bazimaka profane na gospel. Sawa? Siyapotea njia. Nikifanya event ya gospel siyapotea njia, nikifanya event ya profane ningali muvile vile tu. Joshua Promise sio chipukizi. Joshua Promise halianza tangu zamani. Labda niseme weye nishakuelewa, weye unafata sana ni muziki ya profane, donc weye bya gospel ni kama vile hauvijui, sawa? Lakini Joshua Promise sio chipukizi. Joshua Promise ni msanii Kongo na ameanza zamani, sawa? Na ni msanii wa nyimbo za Injili ambaye anasikilika na anasikika sana, na ni msanii ambaye iko na nani yake, iko na status yake tofauti na gisi unawaza pusikie weye muziki zako ni za mapiano, za profane. Wewe mimi nakuelewa.
Swali ya mwisho, kwa nini ulipenda kuprepare mule mu stade Maendeleo, na wengi sana wanafahamu nani sale yenyewe wanapendaka ni Meladeni?
Yeah.
Kwa nini?
Unajua tunataka tufanye utofauti. Unajua event kubwa hauwezi kaifanyia Meladena. Mu Meladena mwezi ingia 1000 personnes. Oh shit, tuko napenda tufanye vitu vya kabambi, vitu vya kitofauti. Hatuwezi kuwa nafanya kila siku mashow tu sasa za banani, sasa za banani, saba za ba Mr. Jibu banani, hapana. Ifo tunafanya vitu vyenye vitaleta nini utofauti bro. Hawezi beba pastere mu Meladena, hawezi beba pastere fasi yenye haiwezekani, hawezi beba mtu mweko anafanya kazi za injili umbebe fasa. Tuko bro, Joshua Promise ni mwimbaji mkubwa na hatuwezi tukambeba sehemu ambayo itakuwa ni ndogo. Kwa tuko tunatengeneza kitu ambacho kitakuwa kikubwa, hata watu wengine wakiona wanasema yes, vijana ni wamewaza na wametengeneza kitu ambacho ni kikubwa na kitu ambacho kitakuja kuleta heshima kwetu Bubembe, tarafa la Fizi na ulimwengu mzima. Hiyo ndio kitu ambacho tunakuwa tuko tunatengeneza, na ndio maana tumesible mustade Maendeleo, maana tufanye kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa.
Asante sana Smalto mzee Babazi, tulitaka tukuulizie kuhusu ya Joshua Promise.
Yeah.
Tungetaka tumfahamu kidogo Joshua Promise ni mtu wa aina gani Joshua Promise?
Ya Joshua Promise ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ndio zile wanasemaka nyimbo za gospel. Anafanyia kazi zake Marekani, lakini ni mtoto wa Baraka, ni Mbembe 100%.
Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, anafanyia kazi yake Marekani.
Tukiona bango ambalo limekaa nyuma yako linaandikwa Smalto Mzee Babas. Hili jina sio geni kwa masikio ya wakaaji wa mji wa Baraka na Fizi kwa ujumla.
Ya.
Show za nyuma nyuma hapa za Profan walikwenda kuona hilo jina. Je, una uhakika kama Wakristo wataamini kweli kwamba hiki kitu kitatokea wakati wanakuzoea wewe ni mtu wa mambo ya Profan?
Ni organisation puisque mie niko promote na kuwaka na maidée ya kupromouvoir matalent za bajeunes ya kwetu, surtout kwetu Fizi. Donc byote vinakuwa niko na organiser ni mu sens ya kupromouvoir. Donc kama balinisikia munani mu organisation ya profane, tukome banaweza nisikia mu organisation ya gospel, kama naheshimia sheria na norme, sawa, sheria na norme zenye napashwa nitembelee, donc njia zenye napashwa nitembelee kubya gospel, kama mimi naziheshimia, kila mtu anapashwa elewa événement na kila mtu anapashwa fika kwa tuseme.
Toka hapo awali tunakuwa na mzee ambaye anaitwa Shabani Abin, hajawahi kufanya concert hapa ama event yoyote hapa mjini Baraka.
Nono, Shabani ashawahi kufanya 2006 kama sisahau, 2006 ya Aibu ya Kongo.
Ashawahi kufanya, lakini ni siku za nyuma sana. Kwa nini hukumfikiria mtu kama yeye anaweza kuja kwanza kufanya event hapa? Kwa sababu mleta Joshua Promise hapa nyumbani hajulikani, japokuwa hapa ni kwao.
Ya mzee Shabani Abine ni legend, na hii gospel, hii event ya gospel ni kama inamlenga. Kwa hatuwezi kufanya kitu ya gospel kisha tukose kualika walengwa, maana pale tutakuwa hatujui venye tuko tunafanya. Na ndio maana unaona hapa ba invité ni makanisa, kuko hapa ni baimbaji ya nyimbo za Injili. Kwa sababu nini? Ni ndo vyabo. Donc tuko munjia yabo, na yabo ndo venye tunapaswa tubaalike juu ni venye vinabalenga. Mzee Shabani Abina atakuwa, mzee Mleke atakuwa, kutakuwa banani baimbaji wengine ba mingi mingi na makwaya tofauti tofauti, kwa sababu ni binabalenga. Yeah.
Tukiangalia sasa tumebaki na wiki 2 na siku kadhaa hivi, maandalizi yako yakoje ili kuweza kumpokea Joshua Promise kutoka Marekani?
Maandalizi yako poa tu, sema mimi ni mshukuru Mungu kwa kila hatua ambayo tunakuwa tuko tunafanya, na ni mshukuru Mungu mwa hii niveau ya préparation yenye tunakuwa tuko amo. Sioni kama kunakuwa kuko makosa yoyote mpaka sasa, puisque kama gisi mimi nasema tushukuru tu Mungu, puisque vyote venye tuko tunafanya ni kama ni venye tunakuwa tuko tunapanga, tuko tunatembelea venye tunakuwa tuko tunapanga, na Mungu yuko anatusaidia, mambo yetu yote iko naenda sawa gisi shi tunakuwa tuko tunapanga.
Kunakuwa na gumzo ambazo zinazagaa mtaani za kusema kwamba kwa ajili ya kufanya event ya gospel inachukua gharama kubwa, na watu wengine wanafikiria kwamba Smalto Babas hawezi akafikia lengo la kuweza kufanya event kama na hiyo, kuhusiana kwanza na vyombo vya mziki hapa kwetu Baraka vinakuwa hafifu. Hivyo kwa upande huo umejipangaje?
Bon, kitu mimi naweza sema mie sikuanzaka vitu ya maorganisation leo, nilianza vitu ya maorganisation zamani sana. Ko mimi najua namna gani naweza kufanya événement ya profane, namna gani naweza kufanya événement ya gospel. Ko watu wakae wasubirie siku ifike le 16, bakuye mu stade Maendeleo, baenjoy muziki mzuri, baenjoy sauti ya bien na basikie sauti gisi zitakuwa za bien na nyimbo na bapate kubarikiwa zaidi.
Tukiangalia kwa mambo ya gospel, ukifanya event ya gospel lazima muwe injili, lazima muwe sifa na maabudu, yaani watu waje wasifu, watu waabudu na watu pia wasikie neno. Je, kwa hilo nalo umejiandaa ama umeandaa tu ni burudani? Ndugu yetu hapa Joshua Promise atakuja ana perform tu na anatoka. Je, kuna maandalizi yoyote kuhusiana na hilo? Kwa sababu ni Wakristo ndio watakapokusanyika pale.
Kama gisi nimesema, kama mtu unafanya événement ya gospel unapaswa tembelea njia za gospel, sawa? Na étapes zote zenye zinahusika na gospel zitakuwa, kutakuwa mahubiri, kutakuwa nyimbo za sifa na maabudu. Donc étapes zote, donc tuseme itakuwa ni kama vile ni ibada, sawa? Itakuwa ni kama vile ni ibada. Donc étapes zote zenye zinaenda musheria ya organisation ya gospel zitakuwa bien exécutées na vyote viko ku programme déjà.
Tukiangalia kwenye bango tunamuona Jackson wa kizazi kipya, je, naye anafanya nyimbo za Injili ama nyimbo za gospel?
Jackson wa kizazi kipya afanye nyimbo za Injili, lakini yeye ni
Labda Wakristo watakuwa na mashaka kumuona pale kwa sababu yeye anafanya nyimbo za asili.
no. Tueleweshane hili swala. Jackson wa kizazi kipya ni mwigizaji, ko atafanya sketch fulani pale za mafunzo fulani hivi ya kuwafunza watu kuhusu mambo ya kuokoka, mambo ya kufuata njia za Mungu, mambo ya nini, yani itakuwa ni hivyo.
Lakini tukiangalia kwa
Hatukupenda kumtenga pia, maana ni mtoto wetu wa Kibembe, na pia sidhani kama ni vibaya sana yeye kukua, maana naye atakuwa na mchango fulani ambao atakuwa na sene fulani au mateatre fulani zenye zitakuwa ni mafunzo kwa watu wenye watakuwa present.
haraka haraka, kwa siku za nyuma na video zote ambazo Jackson ameshawahi kufanya, hajawahi kufanya hata moja ya gospel.
No, kama gisi
Hivi haoni kama umemweka katika kazi ngumu?
no, yeye ni cinéaste, donc scène yoyote ile anapashwa ifanya, donc sujet yoyote ile anapashwa iexécuter, puisque iko na experience na iko na kipaji na anaweza ko atafanya venye vitafurahisha watu kufatana na événement yetu ya gospel, ko atafanya vitu vyenye vinaendana na Mungu.
Kwa kumalizia, tunajua kwamba mji wa Baraka inapofika tu saa 12 za jioni basi itakuwa event imeisha. Na hapa naona waliko wako wengi sana, kuna vijana wengi wa mji wa Baraka, wengine watatoka Bukavu, kwaya za hapa nyumbani nazo pia zitaperform. Je, muda kabisa utakuwa vizuri kwa ajili ya hawa watu wote waweze kuperform?
Bon, kama gisi mimi nasema
Kwa sababu hapa Baraka tunajua kwa hakuna umeme.
maandalizi ni ya bien na tumejiandaa vya kutosha na tushafanya plan na bilan ya kila kitu, donc tusha prévenir vya trop, kutakuwa mwangaza ya bien, donc ata événement inaisha 20h 21h, lumière yetu itakuwa ya bien na mwingine yetu iko bien, sécurité iko total, donc batu bataburudika na bainvité bote venye viko hapa bataperform, batu bataenjoy na sécurité ko tuko bien rassuré sécurité, kila kitu kitakuwa sawa, sina shaka kuhusu hilo.
Kwa kumalizia malizia, hapo mwanzo ulikwenda kuongea kwa habari za tiketi. Hivi labda watu ambao wanatutazama muda huu wangependa kujua wanazipataje hizo tiketi, na ulisema kwamba kwa wiki hii unaanza kabisa kuziuza.
Bon, ticket sio wiki hii, ticket zishakuwa disponible, ni kufika kwa makanisa zote zenye ziko invité, sawa, makanisa zote za Baraka zenye ziko hapa. Bon, unaweza fika utaulizia juu ya ticket na batakuorienter kwa muhusika mwenye anahusika na kupata ticket na utaipata, au unafika kwa atelier ya kijana Juma J en face na hoteli ya nani ya Maire de la Ville Mbochwa, utamkuta pale, utapata ticket. Kwa ticket zishakuwa disponible kuanzia sai mpaka siku événement itafika, ticket ziko disponible. Kwa hiyo mwenye kwa tayari unaweza enda unachukua ticket yako juu kwe déjà wewe ushajirassurer kama utakuwa present. Yeah.
Basi neno lako la mwisho kwa Wakristo wote na watu wote ambao wanakutizama muda kama na huu kuhusiana na hii event ya kwetu Ubembe Gospel Festival.
Kwa neno yangu ya mwisho naweza nikasema muoneshe upendo wenu na muoneshe support yenu kwa hii événement. Tunawaomba mkuye wengi, muonekane wengi ili muoneshe kwamba kweli Mungu yuko na kuko batu kabisa mwii ville yetu ya Baraka benye banamwamini Mungu, donc na banampenda Mungu, puisque ile siku itakuwa ni siku ya kumtukuza Mungu na kumwabudu Mungu wetu. Yeah.